My dad is not a social media person. Tash is not a social media person. So I've seen so many accounts zinapata followers.
Mbona ile shamba ya Betty Bayo 35 acres yenye alinunua 1.7 175 million ya huko Naivasha inauzwa kisiri na watu waongelei. Saa hizi tension iko mwili ifukuliwe after 7 days yenye DCI imepeana, yenye DPP imepeana kwa DCI, mwili ifukuliwe ifanyiwe postmortem nini nini. Mara kuna huyu jamaa huyu mwenye aliuza hiyo shamba, mwenye aliuzia shamba mahali Betty Bayo alizikwa. Unajua hii mambo ya mama yake ilikuwa imeanza kuashumiwa until this person mwenye aliwauzia shamba, kwa sababu ulisikia wakati Betty Bayo alikufa the shamba ilikuwa na deni ya 5 million. That guy ameenda kuclaim kwamba hakupeana ruhusa ya shamba yake kuzikwa mtu na ikiwa bado iko na deni, so amepeana the option either the deni ikiliwe, ikuwe cleared, ama hiyo mwili itolewe pale kwa shamba yake, kwa sababu ya hawezi ruhusu kuzikwa kwa shamba yake na ilhali wako na deni yao. Unashindwa hii mambo yote, huyu jamaa alikuwa wapi? Kwani hakusikia hiyo wakati yenye Betty Bayo alikuwa amekufa? Hakusikia hiyo story? Hakusikia the news ya kwamba Betty Bayo amekufa? Saa hizi tumesikia jana the DPP imetumia DCI report na ikaambia DCI chini ya siku 7 inafaa DCI ikuwe imefanya investigation, imemaliza uchunguzi yote ya what cause of the death ya nani, ya Betty Bayo, iende ichunguze hizo hospitali barua, ichunguze marafiki wote wa Betty Bayo, ichunguze Tash mzee wa Betty Bayo. Yani raundi hii Tash, wacha venye anajifanya ananyamaza. Wacha venye Tash anajifanya apendi social media, ati hana page yoyote, aonekaningi mahali popote na amechoose ku stay quiet. Raundi hii Tash asipoongea hii vita haiwezi wezana. Hii vita haiwezi isha kwa sababu this vita yote inangoja sauti kutoka kwa Tash. Inangoja kuona Tash at least anasimama upande gani, ako side gani na anasimama na nini? Anasema nini? Kwa sababu saizi watu wa huko nini, wa huko majuu US. Watu wa US washaenda wakapiga maripoti, DCI yenyewe ishatuma ripoti huko. Tash saizi nini yake ishakanzuliwa. Tash haruhusiwi saizi kutravel anywhere outside Kenya. Wachana the US. Saizi hata yeye hawezi toka hapa ingie Tanzania. Tash hawezi toka hapa ingie Uganda. Tash hawezi toka hapa ingie Sudan. Outside Kenya Tash haruhusiwi kutoka until that case isolviwe. Kesi yenye tujui itachukua one year ama mwaka ngapi ndo wafukue ile mwili, wafanye kila kitu, wa confirm everything isolviwe, family and yani matter zote zenye ina deal na yeye. Kwa sababu saizi akifika US, US yenyewe inangoja Tash imkamate. Huko tayari ameandikiwa makosa 14 US. Anafaa afike huko ashikwe, afunguliwe mashtaka na adeportiwe, arudishwe Kenya, anyang'anywe barua ya kuishi huko, kwa sababu wale wanawake sijui saba wenye Tash amewahi ishi na hawa wameenda wakafaila case. Kando na huu mwanamke mwenye walizaa na yeye watoto wawili, kuna wanawake wengine sita. Sasa Betty Bayo alikuwa mwanamke wa saba kwa maisha ya Tash, na hao wote wameenda kufile a case pale yenye inajiita sijui DUI ama kitu gani, kuna jina hapo inatumika kwa hiyo kesi ya huko US. Na huyu Tash sasa saizi anastakiwa na hizo kosa zote, sijui ya kuendesha gari akiwa mlevi, sijui ya kudrive under nini akiwa amebeba watoto. Yani ako na kesi 14 zinamkabidhi saizi, zinamngojea. The moment angeweza kuenda huko bado angeshikwa akiwa huko na adeportiwe arudishwe Kenya, anyang'anywe makaratasi za kukaa pale. Hii mambo unajua tulikuwa tunaona kumbe ni jokes jokes hivi na ikakuwa serious. Wakati mama ya Betty Bayo alikuja online, watu wakamwattack because the online ilimsikiza siku moja, the second day watu wote wakaenda against yeye na ikaanza kukua drama. Oh, wakaanza kusema, "Oh, this mother ana target nini, huyu mama ana target pesa, huyu mama ana target this and ana target that," unaona. So ikakama hapo huyu mama wenye walikuwa wamempea the same idea, wale watu wa huko wale, kunaitwa nini, Hoshani ama sijui nini, watu wa huko huko mali anakaa. So wale watu wakamwambia hapana, hii kitu itabidi tufanye shughuli zetu bila kuhusisha internet, bila kutafuta usaidizi kwa internet. Na hawa ndo wanapushio maneno. That's why unasikia jana tu tumekaa tumetulia, boom, news kwa Citizen, kwa NTV, kwa maredio, kwa wapi, kila mahali ya kwamba DCI imetoa an order 7 days.
Hiyo mwili ikuwe imefukuliwa na imechunguzwa na imepata majibu ni nini ilisababisha kifo ya nani, ya Betty Bayo. So mambo inaendelea kuwa mabaya, sababu saizi ile shamba yake ya Naivasha iko inauzwa, shamba yenye alinunua na tukaona kabisa kabisa mpaka akapewa title, na hata mwenye shamba mwenyewe amekuja akaongea akasema aje, yeye aliuzia Betty Bayo hiyo shamba personally na akampea 175 million, na akamuuliza mpaka Betty Bayo akamwambia one day niko na dream hapa hivi nitakuja nijengee watoto wangu nini hoteli kubwa, kwa sababu hiyo shamba inaendanga mpaka inaguzana na Lake Naivasha. So alikuwa na dream, akaambia huyo mwenye shamba, hii shamba inatarajia for the future in case nipate pesa mahali naweza kuja nikajenga hapo hoteli kubwa ya watoto wangu. Unaona, hizo shamba saizi ilinunuliwanga moja 5 million, saizi inauzwa bei rahisi, bei ya kutupwa 1.5 million, inauzwa ifagiliwe iende mbio mbio, Iende kabisa. Na Tash ndio huyo ameendelea kustay silent. Tash ameendelea kustay too quiet, yani aongei ajibu kitu yoyote, mambo inaendelea kuharibika, amenyamaza tu, amenyamaza ki? Amenyamaza, hata asemi kitu yoyote, aonekani mahali popote, asemi oh, hii hapana, hivi ndo kulienda, hivi ndo kulienda, ama hata ajitetee mwenyewe aseme enyewe mimi hii story ya Betty Bayo ya ugonjwa sikuwa najua, ama nilikuwa najua but sasa tu kwa nachukulia ni more serious. Kwa sababu gani? Unajua the statement yenye DCI inachukua saizi na nini na hii D na nini ya yenye imeenda kustaki, wanafuata statement ya mama yake, kwa sababu mama mzazi anasema kitu ya kwanza hakuridhishwa na mazishi ya nani, ya mtoto wake, sababu wale watu walitumika, walitumika kumdanganya pale. This mama ya Betty Bayo amekuja kurealize that people walikuwa paid, wale watu walikuwa wamelipwa ili wamchanganye pale hivyo. Wakamchanganya kitu ya kwanza, wakamdanganya wanamchangia pesa ya kuenda ya kukuja mazishi. Kufika wakati anataka kukuja, wakamwambia pesa hazijai, hawezi weza kumake. Unaona, ambapo kumbe ilikuwa inafaa hata kama angekuwa na hiyo pesa, kulikuwa na uwezekano angeenda kwa embassy ya Kenya pale hivyo US na angesafirishwa, kwa sababu ni kitu emergency na inamuhusu yeye mwenyewe, ni mtoto wake. Ati angesafirishwa free of charge, aletwe mpaka hapa Kenya ahudhurie mazishi. Lakini wale watu wali make sure wamemdelayisha, wamemzungusha, wamemzungusha, wamemzungusha mpaka mtoto yake akazikwa. Kitu cha pili, amekuja akaclaim pale akiandikia barua DPP akisema aje, akasema yeye ameishi na huyo mtoto yake, yeye ndo amemzaa, yeye ndo amekuwa anajua mtoto wake ndani na nje. Mtoto wake hajawahi ugua ugonjwa kama hiyo, hajawahi ugua ugonjwa kama hiyo, unaona. Na akakuja akasema yeye hajawahi kuwa na ugonjwa wa kansa, na hakuna kitu kama ugonjwa wa kansa yenye inafanywa ati inakuja mara moja na inakuua, unaona. Huyu mama akakuja akasema tena mazishi iliharakishwa sana, iliharakishwa sana, alafu tena familia yake yenyewe wakatupwa nje, familia madada ya kina Betty Bayo na nani na brothers wake waliwekwa tu pale kukusanya pesa, so wakawekwa busy kukaa huko nje kukusanya pesa ya nini, ya mchango ya wageni wenye wanaingia. Na huko ndani kamati kuu yenye ilikuwa inahusika na mambo yote yenye inaendelea, hakuna familia ilikuwa hapo ndani kando na Tash. Tash ndo alikuwa wa karibu sana pale ndani, kwa sababu hata Kanyari alitupwa nje kwa sababu yeye hakuwa pale, yeye alikuwa pale kwa sababu ya watoto. So saizi imepewa na siku 7 kuanzia leo. The next Wednesday hiyo mwili inafaa ikuwe imefukuliwa, ikuje ijulikane ni nini iliua Betty Bayo, na ndo maana sasa ndio hiyo mambo yote ikuje sasa kesi ianze fresh, sababu saizi Tash hata mwenyewe itabidi sasa ainvolve kwa hii mambo, si venye alikuwa. Unajua Tash alikuwa amechukulia wacha ninyamaze, kuongewe kuongewe, watu wa social media waongee, watu wa social media waongee, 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 wapeane update, wapeane update mpaka ifikie mahali waone hii mambo hata imezima. Kumbe mambo sasa ndio inachemuka, ndio inakuwa hatari zaidi, ndio inakuwa serious more kushinda venye alikuwa anafikiria. So saizi ni mwezi moja na kitu tangu Betty Bayo azikwe, mwezi moja na kitu, na utapata the court itachukua process like tena another miezi kadhaa ndio hiyo mwili sasa itolewe pale, ifukuliwe, ifanywe postmortem, postmortem kukue mmoja wa private na mmoja wa serikali, ithibitishe wazi huyu msichana ni nini ilimuua, ili familia iridhike. Na sasa ndo wamalizane na tena kesi ya shamba, kama sasa huyo mwenye shamba atakubali wamzike pale pale mali alikuwa amezikwa, ama amue basi huyu msichana asizikwe pale. We guys, hey, hii vita ni mbaya. Na hii mambo yote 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 unapata watu ambao wanaumia hapa zaidi ni watoto wa Betty Bayo. Sky na Dani ndo wanashindwa hizi madrama ni gani, kwa sababu hao watoto watawahi heal lini, watawahi pona siku gani? Sababu the more walikuwa wanajaribu kupona ni the more sasa kidonda inaamuka ikiwa fresh, inaamuka ikiwa fresh, sababu the moment ina engage sasa kufukua hiyo mwili ianze fresh, alafu ikuje ipatikane, maybe watoto wakuje wa realize, kumbe ni ukweli nani, ni ukweli huyu mama yetu aliuawa. Unafikiria watoto watafeel aje? Na saizi watoto wana trust Tash 100%, wanakana Tash kama baba yao, na huku Tash mwenyewe mambo yake tena imeharagania kabisa, imeharibika, imekorogana, inakaa namna hii. Inakaa namna hii, ieleweki, ni mbele ni wapi, nyuma ni wapi, atatorokea wapi, atajificha wapi? Sababu sasa imejulikana kumbe huyu jamaa alikuwa anatumianga advantage ya nini? Ya weupe yake, ya white skin. Kila mwanamke akikuja anaangalia hiyo ngozi nyeupe, anaingia kwa line, anaingia kwa line, anaingia kwa line. Naye Tash hawabembelezi, anapita na hawa kabisa. Anawakula pesa, anawaachanisha, anawakula pesa, anawaachanisha, anakula pesa, anawaachanisha. Ndio maana saizi unasikia nini? US ule mama watoto wake tayari ashamstaki kama deadbeat dad, ashughulikie watoto yake, unaona? Na huku amekatalia watoto ya wenyewe, watoto ya mtu ambaye hata hajaoa. Guys, tutaendelea kukupea hapa update tujue kumeenda aje, na mimi langu ni kukufuatilisha hii kesi pole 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 mpaka tujue kumeenda aje na kumefikia wapi. Make sure guys, kama umefika hapa mara ya kwanza, karibu sana, and make sure umesubscribe, umelike na umecomment. May God bless you and keep you safe. Until the next time, see you, bye bye, see you. Wonderful.